Naitwa Michael Rua. Leo tumefika mahala hapa kwa kufuatilia masuala ya wapendwa wetu ambao walikuwa ni victim wa Mackenzie kutoka ile sakata ya kwanza ya kuhusu Mackenzie. Katika familia yetu tulipoteza watu wanane ambao ni ile jamii ya ex GSU Isaac Ngala. So kufikia saa hii tu miili ambayo tumebahatika kuipata ilikuwa miili tu minne, na hii mingine minne hatujajua kwamba ilipotelea wapi, including Isaac Ngala mwenyewe. Sasa tuliposikia kwamba kuna hii Shakahola 2, tukaonelea it's better tukuje pia hapa tuone kama pengine tutapata msaada, because hatuna uhakika watu wetu wamefariki ama they're still alive. So tukaamua tukuje hapa tuone kama tutaruhusiwa kuingia, at least to interact na wao, tuone kama pengine watu wetu tunaweza wapata hapa ama any related information ambayo inaweza tusaidia tujue watu wetu wako wapi. But sasa cha kushangaza, tulipofika hapa tukazuiliwa, tukaambiwa kwamba hairuhusiwi watu kuingia. So tuko hapa tunaomba tu serikali, sababu kama ni watu walipotea, wacha kuwe na uwazi, ifuatiliwe ili tujue hizi jamii ambazo zilipotea, watu wao walipotea wanasaidika vipi? 'Cause sisi sio sisi tu peke yetu, kuna wengine pia nao wanaumia na it's like wamechoka kufuatilia sababu hawaoni mwangaza wowote, na mili imewekwa pale general mortuary haifuatiliwi, DNA haifanywi, na pale pia ni kama inaharibika. So tuko kwa hali ya utata, hatujui kama mili pengine iko pale ya watu wetu ama iko hapa kwa hii nini Shakahola 2. So tumekuja na mashirika ili tuone kama tunaweza saidika kupata watu wetu. Lakini sasa kitu ya kushangaza na ya kuumiza moyo ni pale ambapo tumeambiwa hatuwezi ingia hapa ndani kwa sababu ni scene of crime. So hata kama ni scene of crime, wacha kuwe na uwazi ili watu pia wafanye nini, wasaidike. Kwa kuongea ukweli, tokea ili swala lianze kumekuwa na challenges nyingi, sababu huyo GSU to me is my cousin, na yeye ndo alikuwa amebeba hiyo boma. Babake ni jobless na mamake ndo alikuwa akiwalea. So alipopata kazi, yeye ndo alikuwa ameshikilia hiyo boma, na walikuwa wamezaliwa wavulana watatu. So kuongea saa hii wavulana wawili na mabibi zao na watoto na mama yao walipotelea katika hiyo Shakahola saga. So mwenye amebakia kwa hiyo ile boma ni mvulana peke yake, ambapo sasa katika hii duration yote tuko na all over 2 years kutafuta hao wapendwa wetu, na hata huyu kijana imefika imemuaffect to an extent mpaka kazi pia amepoteza, sababu amekuwa nje ya kazi miaka yote akitafuta wapendwa wao. Babake pia naye sasa hii kama ameketi nyumbani, sababu sasa zile shughuli zake ndogo ndogo alikuwa akifanya imemuaffect, hawezi fanya kazi tena. So maisha imekuwa ngumu na tumepatwa empty promises na government kwamba watasaidia zile familia, hawajasaidiwa. Na tulikuwa tuna expect maybe tukipata ikuwa situation kama hii, serikali itakuwa mstari wa mbele at least kufanya hata counseling kwa hizi familia, at least warudi to their normal life, waweze ku accept ime happen na waendelee mbele, but pia nayo haijafanyika. So ni kitu imeaffect sana, sio sisi tu peke yetu, but jamii nzima ambayo imekuwa na waathiriwa katika hii sakata ya Mackenzie, including hata wale waliosaidia kufanya nini, kuchimba ile mili, bado pia wanatatizika. So tunaomba at least serikali jitokezee, at least wafanye counseling kwa hizi jamii, tuone kama tunaweza rudia ile normal activities zetu, at least maisha pia nayo ifanye nini, iweze kusonga mbele, sababu hii kitu imekuwa kwa news na imetatiza watu wengi. So ni vizuri hata hao watu wetu wa media pia wafanyiwe pia counseling, because kuna watu walianza hii activity kutokea mwanzo na kuna watu wameona mambo mingi ambayo huku hatukuwa tuna expect tutaona vitu kama hizo, sababu kuona mtu mwili umeoza kabisa mpaka imebaki mifupa si kitu ambayo mtu alikuwa analala akiamka kwamba atatarajia kuona kitu kama hiyo. So ni kitu ambayo inastahili fanya nini, watu wafanyiwe counseling, wanahabari pamoja na kuna huu mtetezi ambaye alikuwa mstari wa mbele anajulikana kama Kaudo, pia naye anastahili kufanya nini, counseling, sababu amesaidia ndio, lakini sasa ni kitu imestiki kwa akili yake na hakuna msaada wote watu wamefanya nini, wamesaidika. So ni kitu ambayo mtu akiketi peke yake inarudi kirani kwa akili yake. So counseling kwa watu wote ambao wamehusika itasaidia pakubwa sana.
Jina ni Kaudo Mtetezi na Tukiwa hapa leo tuko kwa Binzaro, lakini hapa ni Shakahola 2 na Shakahola 1 ilianza March 2023. Sasa hii tuko 2025 July 25th. Miaka zaidi ya miwili imepita, no justice for the victims of Shakahola 1, no justice to the current Shakahola 2. So tunajiuliza, ile report ambayo ilitolewa na Senate, Bwana Rais alifanyia kazi gani? Tulitaka hizi dini zote zikuwe mahala ambapo zinakuwa kuna sheria yenye inafuata ili ziweze kuwa coordinated tu vizuri. Haikufanyika. Leo hii tuko na Shakahola 2. Na viongozi wetu hakuna hata mmoja amekuja, kwa sababu mambo haya yamefanyika wapi? Ndani ya Pwani, Kilifi County. Kitu kama hii ingefanyika mahali kwengine popote nje ya Pwani, masuala haya yangekuwa yamefanyika kwa haraka na justice ya wao watu ingekuwa imepatikana. Lakini kwa sababu sisi ni wa Pwani wenye hatuna haki yoyote katika katiba yetu ya Kenya, ndio manake tunapelekwa vile ambavyo tunapelekwa. Hata viongozi ambao tumewachagua ndani ya Kilifi County, hakuna hata mmoja ameongea kuhusu Shakahola 2 hapa hapa kwa Binzaro. So sisi tuko safe. Mackenzie mwenyewe mlienda mkamshtaki na terrorism. The same same accusation yenye mashtaka yale yale ndo ambao sisi kama human rights defenders mnatushtaki nayo. So who is the real terrorist? Ni hawa ambao wana mada watu through religion ama ni sisi ambao tunaenda tukitafuta haki za Wakenya wenzetu? So intelligence yenye hata hii haijulikani iko wapi. One week later after hizi vitu zimefanyika hapa, they are nowhere to be seen. Nothing is on progress, bado iko tu imelala. Tukikuja hapa tunaambiwa ni lazima tuongee na wavyele wenye wako kule juu. Nani ako juu zaidi ya katiba yetu ya Kenya? Tumesikia families bado zinalia miaka 2 baadaye. Lakini ingekuwa ni mahali kwengine nje ya hapa Pwani, ingekuwa ni Bonde la Ufa huko, justice ingekuwa imepatiwa kwa watu wa Bonde la Ufa. Lakini kwa sababu ya watu wa Pwani, sisi hatuwezi kupata haki kwa sababu sisi hatuna haki yoyote. Asanteni sana.